Silvio Berlusconi, waziri mkuu wa zamani wa Italy ambaye alijiondoa kutoka kwa kashfa za ngono na tuhuma za ufisadi, amefariki akiwa na umri wa miaka 86. Alikufa katika hospitali ya San Raffaele huko Milan kulingana na vyombo vya habari vya Italy. Mnamo Aprili alitibiwa maambukizi ya mapafu yasiyohusishwa na kisa ambacho hakikutajwa hapo awali cha leukemia ya muda mrefu. Tajiri huyo wa vyombo vya habari Berlusconi aliingia ofisini kwa mara ya kwanza mwaka wa 94 na aliongoza serikali 4 hadi 2021. Aliongoza chama cha mlengo wa kati cha Forza Italia ambacho kiliingia katika muungano chini ya waziri mkuu Giorgia Meloni baada ya uchaguzi wa Septemba, wakati yeye mwenyewe alichaguliwa katika baraza la juu la Italy, Senate. Akijibu habari hizo, waziri wa ulinzi wa Italy Guido Crosetto alisema kifo cha Berlusconi kiliacha pengo kubwa, enzi imekwisha. Farewell Silvio, Bwana Crosetto aliandika kwenye ujumbe wa Twitter, akiongeza kwamba alimpenda Berlusconi sana. Kiongozi huyo wa zamani alikuwa akiugua aina adimu ya saratani ya damu, leukemia muda mrefu ya myelomonocyte, leukemia ya muda mrefu. Madaktari wa San Raffaele waliwaambia waandishi wa habari mapema mwaka huu. Kufikia sasa hakuwa na uthibitisho rasmi wa sababu ya haraka ya kifo. Amekuwa na matatizo ya kiafya mara kwa mara tangu kuambukizwa COVID mnamo mwaka 2020. Alizaliwa mwaka wa 36 huko Milan. Berlusconi alianza kazi yake ya kuuza vifaa vya usafi kabla ya kuanzisha kampuni ya ujenzi. Aliendelea kuwa mmoja wa watu tajiri zaidi wa Italy, akitengeneza utajiri wake kupitia chaneli zake za TV. Alipata kutambuliwa kimataifa kama mmiliki wa klabu maarufu ya soka ya AC Milan ambayo aliokoa kutokana na kufilisika mwaka wa 86 kabla ya kuingia kwenye siasa. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia vile vile kwa habari kamili. Unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.